Watazamaji wa RTA amjambo, hapa tumepatikana ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa ni mjini Bukavu, mahali ambapo pameitwa Mukukwe. Tumekuja na habari mbaya, habari ya vifo. Vifo vimeripotiwa hapa mjini Bukavu, mahali ambapo panaitwa pa Mukukwe. Mukukwe, kanisa moja iliweza kuanguka na kuangukia nyumba zingine. Mpaka hivi maiti tano ndio zimeripotiwa zimepatikana, ambazo ziliweza kufunikwa na udongo. Mtoto mmoja tu wa miaka 5 ndiye aliweza kunusurika, lakini maiti zingine zikingali ndani ya udongo. Asante sana kwake Jacques ambaye amekuwa nyuma ya kamera, Bamsi hapa mbele ya paparazi. Karibu mpenzi mtazamaji kufata ripoti hii kupitia RTA Media ya Proximite.
Alikuwa ananyorosha mkono, munisaidie, munisaidie. Batu balikia kukia na vitu vishasafunikiwa sasa mzuri. Na kwa sasa bashatosha mama na bajene wawili. Njoo ya tatu kanisa inaanguka. Njoo ya tatu. Turi ya kwanza watu wakufaka. Na turi ya pili watu wakufaka. Hii njoo inaua sasa watu.
Jina ni Mkengere Shabade. Hapa tuko Mukukwe Avenue du Stade. No, hapa ilikuwa ma 3h du matin, tukasikia kitu inalia, tukawaza ni radi ndio inapiga. Metelemake bilikawia sana, nikasema mimi niko jirani wao, nikatoka nje. Toka nje nikasikia fie wa hapa ilikuwa nalalamika. Oh, mulamuke mtusaidie kanisa inaanguka. Ndio nikakia nakimbia na ndio nikaingia munyumba. Nyumba ya kwanza niliingia mo mimi ndio nilikuwa kwanza, nikakuta mtoto iko kitanda na tate yake. Nikachana mustikere na njoo nikabululu ule mtoto. Mtoto akatoka mzima. Mama yeye mwenyewe alikuwa nyuma, bulongo ilikuwa ishamfunika na miti. Ilikuwa kilo sana, akuwa gisme, alikuwa angali napumua. Tukalalamika watu bakakuya, bakakuwa kidogo, tukakosa nguvu ya kunyangula ile bulongo. Njo tukapiganisha, tukapiganisha, mtu akangoya anakata roho. Pengine bakakia kuya watu bakafika saba mingi, njo bakatuambia kama mkanisa mulikuwa watu ine, bagarso batatu na fie moya. Na njo sa tulianza chimba na mpaka sai tulishapata koro tatu. Tushapata koro ya ule mama na bagarso wawili wa mkanisa. Njo tunaendelea kutafuta na wengi.
Shukrani sana watazamaji wa RTA, wewe pamoja na mimi mmetoka kuona picha hizi ambazo mmetoka kufuata kwenye television yenu RTA. Ni television ambayo imewatangazia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa ripoti ambazo tumezipata mjini Bukavu, ajali imeendelea kufanyika fasi nyingi kama vile Panyamugo, kama vile Paigoki na fasi zingine. Vifo vimeendelea kuripotiwa hapa mjini Bukavu. Tutakumbusha kwamba mvua ambayo imesababisha vifo hivi vilianza tangu usiku wa tariki 25, tangu saa 1 za usiku, yani 19h mpaka kesho kuamkia asubuhi 6h du matin. Asante kuendelea kufuata chaîne ya kwako Chich Bamsi hapa mbele ya paparazi ya kwako Jacques ameendelea kuchukua kamera. Kwa hiyo yako nana, bye ciao.